Ukiona vyaelea basi ujue vimeundwa kwa juhudi na kazi ya ziada. Azaliwa akiwa mtoto wa kawaida, lakini aliandika jina lake kwenye historia kwa misuli, maneno na moyo usiokubali kushindwa. Huyu ndiye John Cena, bingwa wa mieleka, muigizaji, msanii na shujaa wa mamilioni duniani. John Cena alizaliwa Aprili 23, 1977 huko West Newbury nchini Marekani. Alikulia akiwa kijana mwenye nidhamu ya hali ya juu na mapenzi makubwa kwa michezo. Alisomea chuo kikuu cha Springfield na alicheza mpira wa miguu, lakini ndoto yake halisi ilikuwa ni kujenga jina lake kupitia nguvu na nidhamu ya chuma. Gym ikawa nyumba yake ya pili. Mwaka 1999, Cena alianza mafunzo ya mieleka na kufikia mwaka 2002 akaibuka kwenye jukwaa la WWE akiwa na kauli mbiu ya kusisimua, "You can't see me." Kauli hiyo haikuwa tu maneno, ilikuwa ujumbe wa kujiamini na kuwaambia wapinzani wake kuwa hawezi kushikika. Katika WWE, John Cena alitoa mataji ya ubingwa na duniani mara 16 akilingana na gwiji Ric Flair, lakini si tu nguvu yake ilipovutia watu, bali moyo wake wa kutetea wengine, kuwahamasisha vijana na kusaidia jamii. Cena hakubaki kwenye ulimwengu wa mieleka tu, aliingia kwenye ulimwengu wa filamu kwa kishindo, akiigiza kwenye sinema kama The Marine, Fast and Furious ya 9, Peacemaker na nyingine nyingi, akionyesha kuwa anaweza kuvunja mipaka ya taaluma moja. Mbali na umaarufu wake, John Cena pia anashikilia rekodi ya kutimiza idadi kubwa zaidi ya ndoto za watoto kupitia shirika la Make a Wish. Zaidi ya wish 650 ni rekodi isiyovunjika hadi sasa. Kutoka kwenye kijiji kidogo hadi jukwaa la dunia, kutoka gym ya kawaida hadi sinema kubwa, John Cena ni ushahidi kwamba nidhamu, ujasiri na moyo wa kujitoa vinaweza kupelekea mbali zaidi ya ndoto zako. Leo bado anaendelea kuhamasisha, kuchekesha, kupambana na kuishi kama mfano wa kile ambacho mtu anaweza kuwa, si kwa sababu ya nguvu tu, bali kwa sababu ya moyo wake usiokubali kupoteza utu wake. Wewe pia unaweza vile vile, wewe pia una nguvu hiyo. You just need to believe because maybe you can't see him but his legacy, it's everywhere. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii FGA TV kwa makala nyingi nzuri na za kusisimua, kwani hili ni Chimbo Jipya na makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Rose Paul, na hii ni The Reminder.